Niambie bwana. Salama, salama. Jana imekuwaje sasa? Mbona mmekimbia kwenye banda la video? Maana shangaa mpira umeisha, sikuoni ndugu yangu. Sijakuona mimi. Nilikwambia bwana. We Ronaldo muache kama alivyo. Ronaldo? Yule ndo Ronaldo bwana. Mimi wewe huwezi ukamfananisha Ronaldo na Messi wewe. Mimi ndo nakwambia bwana. Marudiano yapo. Yapo, ni wewe tu. Sasa hivi sisi sasa ndo tunaongoza ligi sasa. Real Madrid iko juu. Ni sisi. Kama jana si umeona mechi ile? Mechi imekuwa explosive. Mechi explosive ile. Huwezi ukafananisha wewe bwana wewe. Ile timu kubwa Real Madrid imechukua makombe matatu mfululizo. Hao Barcelona wana kombe gani? Basi haina tabu. Bwana. Haina tabu. Wewe tu nakwambia. Aya. Kosa vibaya. Mke wangu. Njoo. Hauna hamu ya kupigwa hivi kidogo? Nimekukosa na duda hilo, nimetoa nikupiga. Piga moja. Nimekukosa. Sasa najisikia hamu ya kukupiga kwa kweli. Mbona angalia juu? Ila nitakupiga usiku tu. Usiku si upo? Nitakupiga usiku. Piga usiku. Sikukata bwana. Nilikuwa na maongezi kidogo. Nilikuwa naelekea chooni.
Mimi nije kusaidia wewe kukata kuni. Mumeo jinsi alivyo. Akinikuta mimi hapa. Na kusaidia kukata kuni na kanichinja lakini hakuna cha lakini naenda kisimani. Baadaye. Baadaye dada.
Ibwe. Ibwe. Samahani mdogo wangu. Oh. Samahani mara moja. Mdogo wangu. Nimekata gari kwa muda mrefu. Lakini kinakata kupasuka. Naomba nisaidie.
Shemeji. Hii kazi tulikuwa tuache sisi tufanye, na wewe kutokana na hali yako hiyo utatafuta matatizo bure tu hapa. Hebu leta nikusaidie.
Asante sana mdogo wangu. Kata vidogo vidogo.
Sawa shemeji, haina shida. Ulikuwa muda mwingine upumzike. Saizi kaka. Wewe maskini kaka. Namsaidia shemeji.
Wewe unajua kusaidia watu sana, si ndio? Nakuuliza wewe unajua kusaidia watu sana, si ndio?
Hapana, kaniita mimi nilikuwa napita zangu, kaniita nije kumsaidia hapa, ndio nimekuja kumsaidia saidia kidogo kutokana na hali yake.
Kwa hiyo wewe unajua kusaidia eh?
Lakini mume wangu.
Ake! Unajua kusaidia watu sana?
Hapana brother.
Nauliza unajua kusaidia watu sana?
Nilikuwa namsaidia kutokana na hali yake kaka.
Sawa sawa kabisa. Bam! Yuko wapi? Aje mwingine.
Shemeji, kama rafiki yangu huko.
Wapi ndala zake? Ziko wapi ndala zake?
Sema acha ushubwada huo.
Jirani, bora nilivyokuona.
Ndio.
Mi kuna kitu kinaniumiza.
Ndio.
Jirani, wewe unavyoonekana ni mstaarabu.
Ndio.
Unawezaje kuishi na yule kivuruge yule? Bwana Uduvi. Yaani anafanya kazi ya kumpiga mkewe kila siku ya Mungu. Unajua anampiga? Anampiga mkewe yule.
Yule bwana Uduvi ni rafiki yangu kweli, lakini mpaka unakuja kuniambia hilo swala mimi nikamshawishi. Kwani kafanya nini kikubwa jamani?
Swala liko hivi. Usiku wa jana kuamkia leo hatujalala.
Ndio.
Kampiga mkewe. Yaani nilikuwa sina jinsi. Yaani nilitamani nivunje mlango niende nikamtandike, lakini tu sina nguvu.
Kwa kweli jinsi ni ngumu sana mwenyewe jinsi. Mimi jinsi sina kabisa. Ila mimi nitajitahidi kwa sababu unavyojua kumpiga mkeo usiku wa manane na ile sauti inavyotoka, wachawi wana tabia kubeba sauti za watu. Yale makelele na wenyewe wanafanya ndio, yaani inakuwa kama ndio ni zao katika usafiri wao.
Nilichomaanisha mimi sio kwamba sijui kumpiga usiku, sio mke wake ni mjamzito. Alafu anampiga, anategemea nini kama sio kutaka kuua? Ile ni kesi.
Ni kweli.
Kwa hiyo cha msingi hapa mimi nachokiona mimi, mshauri ndugu yako, mwanamke anapigwa kwa pesa, mwanamke anapigwa kwa kanga, mwanamke apigwi kwa mingumi. Mshauri ndugu yako atapata kesi, shauri yenu. Mwambie ndugu yako.
Tamwambia na yeye mko mnadanganya. Eti mwanamke anapigwa na kanga, we kitu kimekufika hapa. Kimejaa. Umpige na kanga naumia wewe. Wanatudanganya kweli kwa sababu yote kutokuumia usoni. Mauzo.
Odi. Bwana mkubwa. Bwana mkubwa. Odi. Odi. Shemeji. Sogea hapo kidogo. Ah! Bwana mkubwa, shemeji bwana nimemkuta njiani hapo Zoful Hari. Nikaamua kumsaidia kidogo kumleta nyumbani. Maana Alikuwa amechoka sana. Kwa nikaamua nimpe msaada ili niweze nyumbani.
Wewe una akili sasa wewe? Naongea na wewe, una akili sasa kwenye kichwa chako wewe? Wewe unajifanya unajua kusaidia sana watu, si ndio eh? Mimi mwenyewe nimemuona huyu na nimeshindwa kumsaidia. Wewe unajifanya unajua kusaidia, si ndio?
Lakini si msaada nimempa au?
Naongea na wewe, usijifanye unisikii. Naongea na wewe. We, naongea na wewe. Wewe unajifanya unajua kusaidia sana wewe, si ndio? Naongea na wewe, una akili sasa kwenye kichwa chako wewe?
Akili ninazo, ndio maana nikamsaidia.
Kwa hiyo wewe kama unajua kusaidia watu sasa, na kuomba uipite ndani huku, twende wote wawili ili unisaidie. Njoo ndani unisaidie.
Mimi msaada wangu umeishia hapo. Mimi nimekukuta mwenyewe basi peleke ndani.
Njoo unisaidie.
Hapana, msaada wangu umeishia hapo.
Nakwambia njoo ndani unisaidie. Nakwambia njoo unisaidie. Sasa ngoja unisaidie. Njoo, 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 njoo unisaidie. Njoo ndani tu unisaidie. Babu wewe. Njoo na wewe kwa sababu leo kazi yake nataka nikuzoe wewe. Babu punda siliga wewe, shwine wewe, shoziliga wewe, babu baba nyao. Punda milia wewe, soko. Kwa wewe shit.
Unajua bwana Uduvi, mimi bwana nimefikiria. Nikaona hey, nini tena? Utu uzima huo.
Umri.
Umri umeenda wewe kijana.
Naam.
Nimefikiria nikaona kwa nini maisha yanaenda tu yanaenda na umri unamwagika? Unajua umri unavyozidi kwenda unakuwa kama ni kama bomu ding. Ding ikifika kipindi maisha unalipuka watu wewe. Shari.
Kweli kweli.
Sasa nimefikiria naona bora na mimi nioe, nitafute mwanamke ili anipikie michuzi lojo lojo, maskolodinho, makachumbari nini, na mimi nionekane mtu mwenye wadhifa bwana.
We Kambale unataka kuoa?
Mimi naoa.
Hey. Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana Kambale. Ukitaka kuoa, hebu jaribu kidogo kuongea angalau na madokta wa kufanyia upasuaji wa mdomo.
Wa nini?
Unajua na tafakari ukioa utapiga vipi kisi wewe?
Mimi?
Eh.
Wewe mimi kisi napiga wewe.
Na mdomo huo? Una kisi vipi hapo kwa mfano?
Mimi na kisi.
Vipi?
Na kisi.
Bwana Kambale.
Wewe. Ni kisi.
Kama kuna mtu yoyote angekuwa anakuona labda kipindi hicho amefuga hawa samaki wa kufuga, kuna mwingine anaitwa Breaking Soda, kuna mwingine anaitwa nani huyu samaki mmoja alikuwa mweusi.
Ndio.
Sasa mdomo wako watu wakivuta picha watakao wewe watakuangalia hivi wanajua kabisa kama wewe ni samaki tosha, wewe ni kambale kabisa.
Wewe.
Kasoro ndevu.
Na mimi sitaki masiala. Nataka mwanamke mwenye uwezo wake, ni anapika wali nazi, mchele robo, umeona? Nazi 12, ukoko kitoka, hamakika ni chapati, futa paka huko.
Bwana.
Ushakuonaga mtu amekula chakula afa anajigonga huko. Sasa nakuibia siri.
Naonaga kwenye mlenda.
Nakuibia siri. Hii ni ya kwako peke yako bwana Uduvi. Unaona mimi nilivyo? Umeona? Umeona? Umeround vizuri?
Nakuona.
Basi wanawake wa kizungu wananitafuta sema hawajui nilipo.
Wanawake kizungu.
Ndio. Hawajui.
Bwana, hebu twende, mimi na pressure bwana. Utaniwa na pressure.
Umeona?
Hebu twende kwenye issue yetu hiyo.
Pesa mbaya.
Ila jaribu kufanya upasuaji wa mdomo.
Sasa hizi mume wangu. Mume wangu. Mimi sina kusalimia.
Mume wangu, hivi hujui mahitaji ya binadamu na hasa kwenye chakula? Mume wangu, mimi tokea jana usiku nafahamu sijapata riziki. Asubuhi sijala, mchana sijala, na mpaka sasa hivi sijatacha kitu chochote mdomoni. Mume wangu, naomba nipatie hela nikanunue chakula.
Aka?
Well, kwa hiyo una njaa?
Mume wangu, njaa inaniuma sana na mpaka nikakwambia. Na unajua hali yangu. Nisipopata riziki, mtoto naye haingizi chochote.
Ndio maana nauliza unajisikia njaa?
Ndio mume wangu.
Pole sana mke wangu. Mke wangu mrembo. Njoo hapa mke wangu, njoo. Unajua mtu anapojisikia njaa inakuwa mbaya sana. Kaa sogea. Swala la njaa ni swala baya sana kwenye maisha. Sawa, kaka vizuri. 3,000 sinaweza kukutosha mke wangu.
3,000 mume wangu. Nitanunua unga, dagaa na viungo pia inatosha.
Wakati mwingine mwanaume anakaa anatafuta. Wewe unajua mimi ninavyohangaika nije nikuletee mpumbavu mkubwa wewe. Yaani hujui mimi nakaa natafuta vipi? Unakaa unaagizia tu hela chakula sijui nini. Jinga mkubwa wewe, paka pusi mweusi, mbwa wewe. Jinga mkubwa wewe. Sasa kama unasikia njaa sasa nenda sehemu hivi tafuta bahari kubwa kama inawezekana, unaenda panua bonge la domo. Unaingiza upepo unashiba. Jinga mkubwa wewe. Hebu toka sogea huku. Na tumbo lako hilo kama mpira wa taifa pale. Tumbo kama samaki bunju. Unalia vizuri kama siati linapandisha kitonga pale. Sasa endelea kukaa hapa, nikikukuta hapa hapa nje naenda kuchimba shimo la kuzikia. Naenda kuchimba shimo la kuzikia.
Nipe hela yangu.
Sawa, mimi nitakupa hela yako.
Ah, nipe hela yangu sikia. Wewe haiwezekani kama miezi sita bila kunipa hela yangu. Nipe hela yangu. Wewe kama muda gani nipe hela yangu nipe.
Subiri kwanza.
Nini?
Najua kabisa miezi 6 lakini sasa siko sawa kwanza.
Ah, mimi hapa mimi hapa nataka hela yangu sikia.
No, so chokaliso. Yaani inamaanisha kuweni na utulivu.
Sawa sawa. Haya, utaniua kaka bwana.
Kwani mnagombana?
Mimi namdai huyu.
Jamani. Eh? No, mkunja mwenzio. Unamdai shilingi ngapi?
100,000. Miezi 6 hajanilipa.
Wewe unampiga, kuna watu wanatembea wameoza. Umeona bwana? Huwezi kujua mtu yuko vipi. Eh? Huwezi kumpiga hapa kichwani kidogo tu.
Nishaoza tayari.
Chali. Ukamgusa kidogo mwenzako, watu wametembea saizi, watu wanatembea wameoza. Hiyo hela wewe unataka kulipa lini?
Naomba mbele yako. Anipe ndani ya wiki hiyo.
Moja.
Mimi nitakupa pesa yako vizuri bila hata wasiwasi yani.
Ukisema wiki moja ninazungumzia Ijumaa.
Wiki moja.
Leo si Ijumaa na wiki moja si ndio Ijumaa, Ijumaa si ndio Ijumaa?
Sema mkubwa. Kama amekaa miezi 6, wiki moja anaweza kalipa huyu?
Mimi nitakupa, nafanya biashara zangu hapo, nalima lima nini mimi nitakupa kawaida yani.
Usiende mbali. Mimi nitakulipa asipokulipa.
Haya, atakupa wewe bwana huyo.
Unasema?
Nitakulipa.
Unahamishia ugomvi kwako.
Ugomvi wa nini? Si nimekwambia nitakulipa.
Wewe.
Blaza bwana, sasa nikupa kasema tena.
Wewe. Sasa nikwambia kitu kimoja.
Yaisha aisha.
Yaani nakwambia, yaani leo bahati yako nipe nakusumbua.
Sipate wewe. Ndio. Na nyinyi mwage mnaangalia vitu vya kuchukua.
Bwana asante bwana, mimi nitampa hela yake bwana.
Angalia na mizani na mtu gani?
Shemeji,
Na
wewe ni shemeji yangu
haswa
na mtu mmoja ambaye ni mstaarabu sana katika kijiji hiki. Shemeji, unaona masaibu anayoipata kwenye ndoa yangu. Shemeji, mimi sina mkombozi mwingine zaidi yako. Shemeji, mnamfahamu fika mume wangu,
ndio namjua vizuri.
tabia zake fika unazifahamu zote, hamna hata moja usioifahamu shemeji yangu. Shemeji yangu, ikiwa unaweza kuusuluhisha ugomvi kama ule, basi hata mume wangu unaweza kumsuluhisha naye. Shemeji, naomba usaidie ndoa yangu, naomba ikomboe. Shemeji, naomba nisaidie.
Shemeji, unanitia machungu kwa sababu nikiona chozi la mwanamke linadondoka nakumbuka sana, namkumbuka mama yangu mzazi, namkumbuka bibi yangu, namkumbuka shangazi yangu mimi kwa malezi alionilelea, afu leo siwaoni duniani, afu leo nikiona kama mwanamke kama wewe unanyanyaswa, leo inaniuma sana. Kwa wale kitendo anachokifanya yule bwana Uduvi sio kizuri. Sipendi kuona mimi ukiwa unalia. Hapo unavyoniona mimi mwenyewe uchungu uliokuwa nao, nalia ndani kwa ndani. Nalia ndani kwa ndani. Yaani hapo anapokuambia na machozi yanatiririka, sema huwezi kuyaona tu.
Shemeji, nampenda sana mume wangu. Nampenda sana mume wangu shemeji. Naomba nisaidie, nampenda sana mume wangu.
Shemeji unavulia na mimi unanilisa. Sifanye hivyo. Yeah! Shemeji. Twende. Twende, twende shemeji. Twende. Twende. Twende bwana. Twende. Mguu wako mguu wangu. Mimi naenda kumaliza. Twende. Vitu vya kawaida kabisa. Kwa kuwa na amani. Umeona bwana? Ah. Bwana Uduvi huyo.
Eh.
Ah, jamani. Nakuona.
Nimekaa ndani nikawa nasikia kelele. Nikaona mwana kijiji gani ambaye anaweza akajiamini akaja kwenye himaya yangu. I say, nilikuwa nasema nitampasua vibaya sana. Nilikuwa tayari nishatayarisha jembe, ningekupiga kweli jembe. Unaona hivi?
Wewe.
Haki ya Mungu ningekupiga kweli jembe.
We.
Ah, wewe unajua utani?
Eh.
Serious?
Ah.
Nilitaka nikupige jembe.
We.
Na huyu ningesema ningeanza naye kwenye ubongo, moja kwa moja ningefunua ubongo kweli.
Na mimi ukinipiga huko kwenye ubongo, ni mwepesi kumwagika ubongo.
Sana.
Nikaona sio vizuri, nimekaa mkuta shemeji kachoka, kakaa peke yake. Nikasema ngoja nimsogeze nyumbani kwa bwana mkubwa. Na nilivyokuona kwa mbali, nilivyokuwa nakuja.
Eh.
Ah! Nikakumbuka mbali. Nikasema sijaji kitime huyu.
Aha. Sawa sawa kabisa. Karibu sana.
Shemeji,
Nini? Mimi leo sili. Mimi nitakuja kula siku nyingine bwana.
Au mlikuwa mna mazungumzo nyinyi?
Ya nini? Ili uweje? Kivipi? Kama nani? Ah wewe. Bwana mkubwa.
Hey.
Ah wewe.
Karibu tena shehe.
Ah wewe nitakuja.
Haya. Wewe. We. Hivi kwa nini unapenda kuzurura wewe, kujiamulia kuzurura zurura? Kwa nini unapenda kuzurura wewe? Eh? Hebu njoo, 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 njoo. Njoo. Sasa njoo. Taki.
nakuja.
Njoo kuja. Yaani wewe ningekuwa South Africa ningekufumua. Njoo, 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 njoo. Hivi wewe kwa nini unapenda kuzurura? Kwa nini? Ulimwaga nani wewe kwenye kuzurura?
Mimi
Kwa nini unazurura?
mume wangu, mimi nilienda
Kwa nini unapenda kuzurura? Yaani ndio swali langu, kwa nini unapenda kuzurura?
kisimani.
Haya, ingia ndani. Sasa hapo utachagua mwenyewe nikupige na gongo linampigia nguruwe ama nikupige ngumi. Toka! Yaani hivi hivi yani. Ah! Yaani na hamu ya kunyonga, yani nimemisi sana kunyonga. Nimemisi kufanya mikono. Yaani mapicha ya Ulaya yananiharibu sana. Naam sana ya kunyonga. Au sogea kwenye kimu. Sogea.
Oh, Lili, niambie mdogo wangu. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Lili, acha basi nitoe taarifa kwa majirani. Si unamjua mume wangu alivyo mkali.
Kweli.
Ngoja niage kisha tuondoke.
Sawa. Nikusaidie?
Hamna.
Kweli. Pole.
Usijali.
Shikamoo. Nimekuambia mkeo amesema kwamba ameenda kumwona dada yake anaumwa.
Lili, dada alikunywa uji asubuhi.
Alikunywa kipindi tumeenda hospitali. Pole dada, utapona.
Lakini dada, kumbuka ukuwa ukilalamika na mimi mwenye hali yangu hii nitapata pressure. Pole dadangu, utapoa. Lili, hebu kamwandalie basi chakula cha mchana.
Sawa, hautaumia.
Amna, mwache. Hebu ngoja
Oh well. Mke wangu. Vipi huyu hajafa tu?
Lakini mume wangu, haupaswi kuzungumza hivyo. Huyu ni binadamu.
Ah. Huyu alitakiwa afe. Ngoja nikwambie kitu mke wangu ambacho wewe haukielewi. Nyinyi kwenye familia mpo watatu. Kama mpo watatu, huyu kama atakufa, ina maana utabaki wewe na huyu mdogo wako. Hata mimi majukumu yatapungua, wewe huwezi kuona faraja hiyo. Na kwa nini umetoka nyumbani kule unaacha maagizo kwa majirani? Eti naenda kwa dadangu. Umeniaga mimi wewe? Haya, nyanyuka hapo twende nyumbani.
Ah, mume wangu, basi tangulia, mimi nitakuja hata baadaye.
Naongea na wewe, nyanyuka hapo twende nyumbani. Au nikupige vile vibao vyangu vya mwendo kasi vile. Nini?
Dada, mimi siwezi kukuacha peke yako.
Naongea na wewe au nikupige vibao vyangu vya mwendo kasi vile? Eh? Aya, nyanyuka hapo twende nyumbani mwenyewe. Twende nyumbani, yeah. Twende nyumbani. Nyanyuka bwana. Twende twende. Oh, nampiga kweli yani. Nyanyuka. Nyanyuka. Sijui nimemburuza. Usijali anafika huyo. Nilimburuza punda mimi nashindwa huyu ana uzito gani huyu? Twende. Ah, nyanyuka, nyanyuka.
Naenda mume wangu.
Ah, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Na wewe uache kulialia, sawa? Kwa sababu unapolialia kama huyu atakufa, pale msibani watu watashangaa. Eti mbona huyu dada yake amekufa alafu yeye ana machozi. Kwa hiyo usilie sasa hivi, utalia msibani. Haya wewe twende. Twende. Alafu umekaa vizuri, mpira ndo nimewekewa sasa. Piga dochi. Haya twende kule. Piga dochi kule.
Piga zile. Ah, twende.
Mimi naenda mdogo wangu. Kana dada.
Twende. Usikie? Twende nakwambia. Twende. Tumbo ka sufuria la pilau lile analopikia kivumbi. Jinga. Akifa utanipigia simu.
Hivi shoga yangu, kwa nini shemeji yako ana roho mbaya sana? Yaani ana roho mbaya, yani kiasi kwamba sijawahi kuona mtu roho mbaya kijiji hiki kama yeye. Afu angalia na hali ya dada yako anavyomtesa kama vile. Hivi unachukuliaje swala hilo?
Shogangu wewe acha tu. Shemeji yangu ndo alivyo. Utafanyaje? Unaweza ukaingilia mapenzi ya mtu alafu baadaye ukaja kuonekana wewe mbaya bure. Bora tumwache tu kama alivyo. Usiongelee maneno hayo.
Ah, useme tusiongelee, afu kiangalia dada yako anaumwa. Mapenzi yule ndugu yako wa damu, au nyie sio tumbo moja nyie? Yaani ndugu yako ananyanyaswa, anateswa. Angalia vile anavyofanya usiku kucha, anapigwa, mikazi mikubwa mikubwa anamfanyisha. Yeye anafanya nini? Alafu mnamwangalia tu.
Sikiliza. Hicho kitu kishawahi kumtokea hata dadangu mkubwa. Shemeji yangu ana roho mbaya. Sitakuja kusahau katika maisha yangu. Shemeji yangu alimfanyia kitu kibaya dadangu. Naumia. Sasa nitafanyaje?
Yaani nadhani kwenu nyie hamna wakubwa wa kumkalisha yule shemeji yako chini kumwambia bwana unavyofanya shemeji yetu sio vizuri. Eti mnakaa mnamchekechekea mnamwangalia. Haya, lakini ndugu yenu nyie siku mtakuja kukuta maiti afe ndio mtalizika. Na hisi yule mwenzenu yule akishakuja kufa anaenda kuoa mke mwingine kama ulikuwa hujui hivyo. Na mimi ndio nishajaza. Kwa hiyo. Tutaonana baadaye. Ila ndio hivyo nilikwambia.
Sawa.
Tutaenda kufuata maiti.
Baadaye basi utanipitia au?
Karibu dada yangu, ndo nyumbani. Sasa mdogo wangu, dada yangu. Sasa dada yangu. Unajua bwana, mimi nimekusikiliza, nimekuelewa toka ulivyonipigia simu. Kila kitu mimi nimekuelewa. Haya matatizo haya mkuti mbuzi. Au vipi? Kinachomkuta mbuzi ni kisu. Weka hapa, umefika nyumbani, lakini toka wazazi walivyoondoka, wewe nao ukakimbia ukaenda mjini huko, umeniacha peke yangu. Ila angalau umerudi, sahau matatizo yako. Na hapa ulipofika huko kijijini utatulia. Tulia, kuhangaika hangaika acha. Relax. Mashamba hayo, miogo, nimejitahidi nimelima.
Unaona?
Wewe kula mboga mboga za majani freshi.
Ukishaona umekaa sawa, unaweza ukarudi zako.
Sawa, ila na mimi pia nashukuru kaka kwa kunifariji, yani kunitoa mawazo yani nashukuru na maneno yako na nitayazingatia. Hamna shida kakaangu, usijali. Sawa.
Ila hapa napo sasa utulie. Sianze mambo yale.
Haya kaka, hamna shida.
Naona muda wote na masimu yenu hayo.
Kaka, sisi tushazoea vitu kama hivi, sasa tutafanyaje?
Yanachanganya hayo.
Nitakuletea na wewe.
Ila ndio logo umeliacha. Fanya hivyo.
Ila kaka naye kabisa uoe jamani. Kila mwaka uko hivyo.
Kuoa sio tatizo, tatizo wa kumuoa.
Sikuna kile Salma kule chini.
Mimi kidogo ilikuwa wale watoto wa mzee Malili wale. Lakini na wenyewe nao ndio hivyo washakimbia hao.
Wewe mwenyewe ndio umewaacha.
Wamekimbia jiji, wamekimbilia huko kwenye matao.
Wewe kila siku nikija hapa mimi niingie mwenyewe jikoni. Mimi hata sitaki siku nyingine nikute wifi hapo anapika pika sawa. Kaka.
Yaani hapo hiyo ndo laana suma kweli. Wewe bwana endelea bwana na mambo yako.
Haya bwana, mimi niko jikoni.
Endelea, weka miogo hiyo.
Haya.
Ila usitie nazi, mimi chemsha tu.
Ah.
Sawa.
Jamani, ndugu yangu, siku nategemea mimi. Jamani, jamani, jamani,
Usilie sasa, nyamaza, nyamaza. Nyamaza basi.
Ndio ukubwa nyamaza, ndio ukubwa huo.
jamani, jamani, mama, jamani, mama yangu, jamani, naondoka.
Nyamaza basi, nyamaza usilie.
Nyamaza, mipango ya Mungu yote.
Lakini
Hapa vumilia, vumilia, ndio ukubwa huo.
Nyamaza basi basi.
Mwanaume vumilia.
sio maumivu haya. Sio maumivu haya jamani.
Pole pole baba, kaza. Basi basi.
Vumilia ndio ukubwa huo nyamaza.
Weka mbale njoo.
Basi nyamaza, nyamaza usilie kaka.
Mimi mbona sielewi elewi?
Ndio.
Napishana na makundi tu ya watu, wakina mama, mara wakina baba wanaelekea huku. Na nyinyi naona mnaelekea huku. Kuna nini? Naona na Bigi naye analia.
Si kuna msiba ndugu yangu Uduvi.
Msiba?
Kuna msiba.
Nani?
Mdogo wake Bigi huyo sikafariki.
Unajua bwana, watu wa kijijini hapa mara nyingi wanakuwa wajinga wajinga tu. Sijui kwa nini. Kwa nini wanakufa kufa ovyo? Eh? Kwa nini watu wafe ovyo bwana? Mimi bwana mwenzako bwana nimechoka sana. Jana unasijua mechi ya usiku ile mpira na nini pale. Basi naona kauchovu kama ni bana sana. Kwa nataka niende kupumzisha mwili.
Ina maana leo unaenda kufa.
Anaenda kupumzisha mwili. Watu wa kijijini maboya tu. Au kama vipi na wewe twende tukapata angalau pombe kidogo.
Mimi bia.
Achana nao hao.
Bia. Ngoja kwanza nikazike.
Walokufa wamekufa bwana ndugu yangu. Twende bwana, achana nao bwana hao.
Mimi ndakuja. Nikitoka huku nakuja.
Ila ngoja kidogo. Mimi na mashamba yangu unavyojua kule shambani.
Ndio.
Kama inawezekana, Yesu amekufa, ongea naye tu yule bwana Bigi kama inawezekana. Nipe tu marehemu mimi naenda kumfanya mbolea kule. Mbolea binadamu inastawi sana.
We. Du.
Jitahidi basi hivyo mwasiliano.
Jamani. Mungu huyu. Kwani Mungu kuna watu wengine kaomba wagorori eh? Huwezi kuona maneno kama haya kwenye vitu kama hivi. Wewe akumbwa kwa kunyoka, mambo kwa gorori. Alafu ana matatizo, nimeshagundua. Flat screen. Too flat.
Bwana ndugu yangu
Ndio.
Kijiji hapa kubwa sana. Unajua mimi juzi juzi hapa siku mbili tatu zilizopita hapa nilipata msiba mkubwa.
Nakumbuka bwana, kwanza pole sana. Maana ule msiba kwako wewe ni mkubwa sana.
Nifanya nipungue kidogo sababu ule msiba.
Umepungua mbona sana tu.
Sasa mimi kwa sababu kitu kimoja.
Ndio.
Kuna kitu kimenisikitisha sana.
Ndio.
Kumbuka ile siku tunapoenda kuzika kule makaburini, njiani tupishana na bwana nani huyo? Rafiki yako bwana.
Ah, unaongelea urafiki yangu Uduvi.
Bwana
Sawa.
mimi kwenye msiba sikumuona.
Ndio.
Lakini siku ya ile siku tunaenda kuzika, tulikuwa tunapeleka maiti kule makaburini, tulipishana naye njiani. Binafsi nilimsalimia, wengine walisalimia, lakini hata salamu kuitikia akaiona salamu ni mali. Kimya.
Du.
Hatimaye akakuita rafiki yake.
Ndio.
Mimi ndio kile kiliniuma sana binafsi yangu, kama ni mtu ambaye nipo na mtu ambaye hapa kijijini kwa muda, nikasema ili swala nipeke kwa ndugu yake, rafiki yake mkereketwa, ambaye siku zile aliona msiba sio muhimu akamuita.
Ndio. Ndio. Ni kweli bwana, kwa alichokifanya yule bwana kwa kitendo hicho ni kibaya. Umeona? Kwa sababu kuna vitu vya kudevela lakini sio msiba.
Unaona?
Kwa sababu wanasema kwamba leo kwako, kesho kwangu.
Ehe.
Kwa kweli hichi kitu sio kizuri.
Mi bwana imeniuma sana. Ndio maana nikasema nisikae na donge rohoni, kati naweza nikalitema kwa mtu ambaye muhusika wa karibu yake. Sababu wewe ndio ni mtu wa karibu yake.
Ni kweli ni ya kwamba ni kweli bwana Uduvi mimi ni rafiki yangu sana.
Mno.
Yaani kama kwenye mwili yeye ngozi, mimi damu.
Sasa mimi naomba tu mfikishe salamu.
Mimi nitafikisha hilo swala na nitamwambia. Ila kuna vitu vingine lazima ukubali, binadamu tumetofautiana. Kwa mfano hapo ulipo ni mnene, mimi ni mwembamba. Umeona? Kuna mfupi, kuna mrefu. Hata tabia ziko hivyo, kuna tumetofautiana.
Lakini sasa lakini sio kuna msiba
Hilo ndo la msingi. Mimi cha kufanya bwana Uduvi nitamwambia. Kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5. Sio mazuri.
mpaka 20. Ndio kumwambie.
Sawa.
Sasa wala mimi sio mkaaji. Lakini ndio hizo habari nifikishe. Naomba zifike.
Haina shida.
Maana yake kaniuzi sana ndugu yako.
Sawa.
Yaani sana kaniuzi sasa.
Ndio.
Habari yako?
Salama.
Kutana na Mr. Uduvi hapa. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Malaika.
Oh, well, Malaika. Jina lako zuri sana.
Asante.
Like mwah. Bila shaka wewe ni mgeni katika hichi kijiji eh?
Yeah, mimi ni mgeni.
Ni kweli, kwa sababu sijawahi kuona sura yako eh?
Kweli?
Kwa sababu mimi wana kijiji wa hapa wengi mimi siongei nao mimi.
Ah.
Ah, ungekuwa mwana kijiji wa hapa mimi nisingekupa salamu yangu. Kwa sababu wengi wana kijiji hapa akili yao ya kijinga jinga.
Eh?
Wengi wana kijiji wa hapa akili yao ni ya kijinga jinga.
Kweli?
Ah, kwa hiyo nashukuru sana kufahamiana.
Nashukuru pia.
Tutazidi kufahamiana.
Haya.
Well, asante.
Haya, asante na wewe.
Haya.
Pata hizo kuni.
Nimepata hizi hapa.
Ni chache.
Mimi naona nimejitahidi hapo eh.
Ni chache kweli. Au uko njiani ulikuwa kuna mambo mengine?
Sema unajua nini? Huku kumejengeka jengeka sasa hivi kwa ndo miti hakuna. Ni wapi nimejitahidi mpaka basi.
Haya, tutafanyaje? Dawa unatumia lakini.
Sasa kaka nasaje kutumia dawa kwa mfano?
Anaona mabadiliko kweli.
Mimi natumia dawa. Sasa nikiacha kutumia dawa fikiri itakuwaje?
Haya bwana, kama unatumia dawa maana kuna wengine waoga kweli kutumia dawa. Tumia dawa vizuri ili mambo baadaye yawe safi. Unaweza ukashangaa hapa kijijini unaishi zako, umetumia dawa zako, umemaliza mwenyewe.
Sawa.
Unarudi zako mjini unaenda kuendelea na mambo yako au vipi?
Ah, mimi nazingatia sana kaka bwana.
Haya, sasa wewe chukua hivyo vikuni vyako, kapike pike, kuna sehemu nitakutuma tu.
Tuma.
Sio mbali, kule kule kama ulipotoka tu.
Sio mbali sana. Haya.
Endelea bwana, mimi ngoja nimalizie hapa hivi shughuli. Sema hivyo vikuni.
Dada. Oh. Tule. Na tule.
Lili, wewe endelea tu mdogo wangu. Mimi sijaamka vizuri leo. Najisikia vibaya.
Kweli.
Wewe endelea tu mdogo wangu, usijali.
Huwa ni ya dagaa.
Aha.
Shikamoo shemeji. Shikamoo shemeji.
Na saizi mume wangu.
Vipi? Ulimpa mbwa chakula?